Vipi?
Najionea tabu tu kaka, nachoka.
Hata usichoke, kwa sababu unaposema umechoka, jambo bado zito. Kiufupi ni kwamba barua kweli nimeshaipeleka na imepokelewa vizuri tu, lakini msimamo wa yule bwana na maneno yake ni makali kama kisu. Hana hata huruma yule bwana. Kwanza kabisa wamesema kwamba wanahitaji mahari kwanza upeleke. Unanipata? Mahari yenyewe sasa, mbona utachoka? Milioni hizo na ng'ombe 4.
Kaka, mimi naipata wapi hiyo milioni 2? Milioni 2 naipata wapi mimi mtoto wa watu? Milioni 2 mimi ukiangalia ndani nina maiti bado tena nataka.
Na amesisitiza yani hawezi kuruhusu mtu azikwe bila mahari, ndoa, yani ni vipengele virefu sana. Yani kuna namna fulani kama wanakukomoa.
Ng'ombe wanne, ng'ombe wanne. Nawatolea wapi mimi? Kama hela barua nimekuomba wewe 100,000 unisaidie kuweka mule. Milioni 2 naipata wapi kakaangu? Milioni 2 mimi naitolea wapi na ng'ombe wanne?
Kweli hili jambo lipo mithili ya kukomoana fulani, lakini hebu ngoja, kuna kitu tena nijaribu kufanya tena. Yaani nijaribu kufanya. Kuna bwana nataka niongee naye. Sawa? Kuna mtu nataka niongee naye. Nirudi tena kwa mara ya pili nikazungumze nao.
Mwakinyo, chonde chonde na kuomba kakaangu, haki ya Mungu, niko chini ya miguu yako. Mimi sina hiyo hela kwa kuipata. Hiyo mahali mimi siwezi kuipata, naipatia wapi? Au ndo niuze kibanda cha mamangu?
Jambo jingine, naomba usimwambie mtu yeyote kuhusiana na kinachoendelea kwenye hiyo maiti hapo ndani. Nyamaza kimya. Umenielewa?
Mimi Mungu yangu.
Mimi naomba tumalize hivyo kwamba naenda nikisha, yaani huyu bwana nikiongea naye kisha kubali tu, tunarudi tena kwa mara nyingine, hawezi kukataa. Naamini hivyo. Kwa hiyo naomba na wewe uamini hivyo. Sawa?
Brother Mwakinyo.
Wewe nielewe tu hivyo.
Yani mimi kwa nini hivi nashindwa ese? Maamuzi yamenizidi kweli, nakwambia nachoka mimi, ndoa na maiti kwangu zito.
Kipini,
Nini jamani?
unakwenda wapi?
Mume wangu nenda hapo mara moja narudi. Jamani.
Hivi wewe mwanamke hujui tuko katika kipindi gani? Tuko katika kipindi cha msiba. Sasa hivi tunaomboleza msiba, wewe unatoka toka tu unakwenda wapi?
Lakini mume wangu nimekwambia naenda hapo mara moja narudi jamani. Kwani kuna shida? Kwani kuna shida?
Katika hii nyumba mimi na wewe nani mwanaume?
Wewe.
Rudi ndani.
Lakini mume wangu.
Rudi ndani nishakwambia.
Jamani mume wangu basi usipige kelele. Mtaa mzima unataka wasikie jamani. Mume wangu. Sio jinsi gani ninavyokupenda.
Ah. Rudi ndani lakini.
Mume wangu nikwambie kitu.
Ah, wewe mke wangu unapenda kunikwaza sana unajua.
Mume wangu basi sawa nimekuelewa. Twende.
Shoga yangu, haya yanaendelea mtaani siridhishwi nayo kabisa. Yapi? Mwende kujiwekaweka nyuma. Kwani hujui kama mzee Uchebe kazuia mwanae asizikwe mpaka aolewe? Wewe, usiniambie. Hapo ulipo namuonea huruma Abi. Mimi simuonee huruma Abi hata kidogo. Namuonea huruma ya shoga yangu. Mimi siku hizi anakonda, yaani kila kipita mtaani namuonea mpaka huruma. Unaweza kupishana naye apata salamu asiku. Ukimuuliza shida naambia anakuambia hayuko sawa. Yaani sijui hata nimsaidie vipi. Ila angekuwa Abi peke yake. Hai, ningemwambia afe na ule mzigo wake. Maana anajishaua. Simpendi yule kaka mimi.
Mtu wenyewe huyu anajipitisha.
Nalia, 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 nalia. Naliona chozi, naliona chozi mi, naliona chozi mi, naliona chozi. Ndoa ya maiti nashindwa kula, ndoa ya maiti ushawahi sikia?
Wow, baby. You I miss you. Mimi nimekumisi.
Oe, nimekuja hapa kuna jamaa nataka tuzungumze haraka.
Baby, mimi nimekumisi lakini
Naelewa, ila hii ni emergency. Yaani, si unajua maeneo sio rafiki, si unajua sio rafiki ya mazingira. Kwa hiyo nakuomba, unanisikia sasa? Si unajua huu msiba uliotokea hapa kwa binti yenu yule aliyefariki?
najua.
Ehe, sasa hili swala limenivaa. Si nimekubali kumsaidia yule bwa mdogo? Sasa yule rasta yule si mjomba yenu, sijui shemeji, sijui kitu gani kwako.
Mjomba wangu.
Basi yule ndio mtata. Kagoma katu katu yule binti asizikwe. Sasa mimi nakuomba unisaidie. Nafikiri unajua nakupenda. Si unaelewa?
Najua.
Ya, basi sasa nataka unisaidie kumshawishi mume wako. Ongea na mume wako, mume wako aende aongee na yule bwana. Waruhusu tuzike.
Jamani baby, mimi niongee tena na mume wangu?
Come on baby, hakuna kitu chenye nguvu kuzidi mapenzi. Nakuamini. Huwezi kuniangusha. Sawa? Kwa hiyo mimi nakuomba mshawishi. Baada ya kumshawishi nakuahidi, jiandae kuomba talaka yako.
Baby, utanioa?
Jiandae. Unauliza tena? Nakuahidi. Kwa hiyo nakuomba hebu tumalize hivyo tu. Nisaidie hilo swala. Sawa?
Baby, kwa sababu mimi nakupenda, nitafanya chochote kwa ajili yako.
Mambo si ndio sasa? Sawa, ngoja mimi niondoke. Unajua hapa sio salama.
Ah, baby, lakini mimi nimekumisi.
Sio salama. Ah, we hapa ni hatari.
Yani mimi kwa nini vivi nashindwa ese, maamuzi yamenizidi kweli, nakwambia nachoka mimi, ndoa na maiti kwangu zito, Maiti, hapana kweli, nalia, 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 nalia. Nalia, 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 nalia. Nalia, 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 nalia.
Mkwe. Jomba. Jomba. Jomba nisamehe. Jomba samani. Nakuomba. Nakuomba. Nakuomba chini miguu yako mjomba. Mimi hela kukupa sina. Sina. Angalia basi kwa jicho la tatu. Angalia kwa jicho la tatu. Mimi sina hela kukupa, sina ng'ombe, sina chochote. Ndio miguu yako. Naomba tu niruhusu ile maiti nizike. Yule si mtoto wako. Yule si mtoto wako. Bamkwe. Sawa, nakuita kukukosea. Naita kukukosea. Sijaoa. Lakini upendo ulioshamiri kwenye moyo wangu. Akili yangu imetawaliwa na yeye. Naumia napoona ule mwili wake pale ndani. Naomba niruhusu basi nizike.
Nisikilize nikwambie. Ndoa ndio jibu la kuzika kwako.
Yani